Kubaliana waheshimiwa madiwani kwamba kwa shule zote zenye hostel tufike mahali tubadilishane watoto, hilo tunakubali. Walugenge mwenye A Matola, mwenye B Matola, mwenye C Matola, na wa Matola mwenye A Mgola, mwenye B Mgola, mwenye C Mgola. Halafu mnadanganya eti tukiwa na shule ya wenye akili ndio tutakuwa na ufaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza tutaondoka kwenye 10 bora. Hatujawahi kutoka sisi, kwa sababu shule ya Utalingolo ni moja katika shule 14. Ukipiga wastani akina Matola, akina Mgola, akina Luholo watamvuta. Hamu kwenye 10. Kwa hivyo ni waombe. I was very serious. Mwisho nitatoa ombi langu la binafsi. I was very serious. Hatuwezi kugharamia kujenga shule zile, tujengage shule za watu wenye uelewa mdogo. Manake nini? Maana wenye uelewa mdogo sio vilasi, in fact ni mazingira. Hamwezi kusema huyu ana akili wakati mazingira yake aliyosoma ya walimu watatu shule zima. Kwa hivyo mimi niwaombe, na mtu yoyote atakayetaka kunijibu alifai. Nimeshamweleza philosophers ambao wanadili na education, wanaosema what is education, sio majibu ya wanasiasa. Ho, Kilocha inatusaidia. Kilocha na include 50 wanamaliza 10 na wengine wote na sweep. Una uelewa mdogo, fukuza. Usilinganishe na Kilocha. Vinginevyo mlinganishe na Anna Makinda, halafu mlifai kwenye sekondari zenu watoto wa kike wanafaulu kama wana Makinda. Na Anna Makinda hatukuianzisha kwa lengo hili mnalotaka kulifanya la kuleta segregation kwenye education. Watoto wenye akili wasome peke yao na wasio na akili wasome peke yao. Mfumo gani huo wa elimu? Tumepata uhuru sasa kwenda miaka 60. Tuna practice kitu ambacho mbele ya safari kinaua watoto. Watoto, mtu mwingine, mtoto mmoja tunamuita slow learner. Akichanganyikana mtu wa high learner, wengi huwa wanabadilika.
Chini za ufaulu. Wanapenda wapate wale wenye uelewa mkubwa na wenye uelewa mdogo kwa pamoja, ili sumaku zile ziweze kuambukizana na wao wapate urahisi, na mwalimu apate moyo kuwafundisha, kwa sababu anaona mmoja akifundisha anaelewa kuliko akifundisha darasa zima, naona kama wanakuwa wazito kuelewa kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani jambo hili lipo mikononi mwetu kuamua kuleta hoja baada ya miezi 6, na miezi 6 bado haijaisha toka ameamua. Kwa tusubiri ikifika mwezi wa 7 tunaweza kufanya maamuzi. Tukifanya maamuzi mwezi wa 7, mwezi wa 11, 12 watakuwa wanafanya selection, tutakuwa tayari tumeshafanya maamuzi wafanye selection namna gani.
Kuingia sekondari tunajua zipo shule za vipaji maalum, zipo zinaeleweka. Mimi sioni kama hili ni tatizo kwamba litaathiri ufaulu, sioni. Labda pengine tulichanganue vizuri na wakati mwingine tushirikishe hata wataalamu, kwa sababu hichi ni kitu cha kawaida na si kitu cha pekee kusema ni kitu kipya. Sasa ufaulu safari hii utapotea, utashuka, si kweli. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tuliweke vizuri hili jambo. Lengo la wataalamu waliotushirikisha kwenye kamati tulivyolichambua na kuliona vizuri, lina malengo mazuri kwa maana ya kuongeza ufaulu. Si kwamba kwa kufanya hivi litashusha ufaulu shule zingine, hapana. Wajibu wa walimu shule zingine na kwa shule hizi mbili, kwa maana Utalingolo na Anna Makinda, wajibu wao utakuwa ni sawa sawa, hautakuwa tofauti. Na niseme swala la marks zile za darasa la saba, zile ni alama, lakini sio ishara kwamba sasa huyu mtoto moja kwa moja ndivyo alivyo. Uwezo wa walimu, ushirikishwaji katika kufundisha na ushirikiano wote kwa ujumla, huu unawabadilisha watoto. Hata ambaye hana uwezo atapanda. Ndio hali halisi ilivyo.
Mimi nataka niseme hivi, tunapaswa kushirikiana, na wakati mwingine itafaa kama ikiwezekana, kama mahali tuna mashaka, tuna doubt, wenzetu walioanzisha tukakaa nao tupokee mawazo yao, walikuwa wanamaanisha nini. Na kwa sababu jambo tayari limeshaanzishwa, wakati mwingine tunatakiwa Tukubaliane nalo ili matokeo yatuongoze baadaye.
Tunataka tuone na study. Mimi napenda sana to study. Na Utalingolo ni kweli wale wanaopanga wanafunzi wakasema kwamba wanataka wapeleke wanafunzi wa namna hiyo, na sisi tulikubali, tukasema ni kitu kizuri tu. Sisi tunataka watoto wetu wote waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza waende kidato cha kwanza. Lakini na sisi tulikuwa na tahadhari, tukasema lazima tustadi hii na tuwe tunafanya ile mitihani ya mihula, tulinganishe na wale ambao wamepata labda daraja la C, B, kulinganisha na yule ambaye amepata daraja la A. Sasa mimi niombe tu kwamba mawazo yaliyotoka hapa ni mazuri, tutayachukua na tutapeleka kwa mwenyekiti wa mitihani ya mkoa ili aweze naye kufanya uchambuzi.